Mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na mimi ni mtangazaji wa chaneli yako pendwa ya Kim Media. Sasa kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku, na siku ya leo nimeweza kukufikishia karibu habari ambayo inamhusu Official BabaLevo, ambaye huyu ni mwanamuziki na mtangazaji wa Wasafi, lakini pia licha ya hayo anajishughulisha na shughuli nyingine kama za kisiasa. Sasa kama ambavyo tumeweza kuona Wasafi FM imefungwa kwa muda wa siku 7, na hii ni kutokana na makosa mbalimbali ya ukosefu wa maadili ambayo yalikuwa akifanywa katika vipindi vya The Switch na Mashamsham. Sasa tangu Wasafi FM imefungwa, watu wamekuwa wakimlaumu sana BabaLevo eti yeye ndio chanzo aliosababisha mpaka Wasafi FM imefungwa, kwa sababu Official BabaLevo ni mropokaji, yaani haongei vitu vyenye maana, anaongea vitu ambavyo hata watoto ambao wanasikiliza Wasafi FM kuvisikiliza hawastahili, yaani vitu vya kiukubwa kidogo. Lakini licha tu ya kuongea vitu hivyo, hata kupunguza ukali wa maneno hapunguzi. Sasa Official BabaLevo kiukweli sio mvumilivu, na katika hili hakuweza kuvumilia. Ameweza kwenda kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba bora isee tujiondokee zetu, nimeshasimangwa sana kwenye mitandao na watu wasiojua nini chanzo, wanakurupuka tu na kunibebesha zigo la mavi, alafu akaweka emoji. Na maneno haya mpenzi mtazamaji, Official BabaLevo ameenda kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Wasafi kutamka kuwa siku ya leo wanaondoka, na huku stori zikivuja mitandaoni kuwa Wasafi wanahamia kwenye jengo lao la Wasafi Tower. Ngoja tuangalie hili litakuwaje, lakini stori nzima ni kumuhusu Official BabaLevo kama yeye ndo chanzo cha Wasafi FM kufungiwa. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu hili? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini. Lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa kwanza kupata notifications.